Sababu wanandoa wote kabla ya kuingia huwa wana matarajio. Nikiingia kwenye ndoa ana matarajio fulani. Na matarajio haya huwa yanatengenezwa na mazingira kadhaa. Moja, wewe mwenyewe, ndoto ulionayo, matamanio yako, nipate mwanaume wa aina hii ambaye nikiumia ataniambia pole baby, ambaye kuniamsha asubuhi asemi hoya, anasema honey, ambaye kwenye kuita mboga asemi nyie, anasema darling, mboga. Matarajio, si ndio wamama eh? Wamama wanataka kusikia ka sauti fulani hivi kana parua parua kidogo, kakimwambia I'm sorry. Alitarajia kutane nako hako, lakini bahati mbaya sana kuna wengine hawajakapata. Sasa alikuwa na matarajio kabla ya ndoa, lakini alipoingia ndani ya ndoa akajikuta matarajio hayajatimia, yanaendelea kutarajiwa. Na hiyo ndio mbaya zaidi, kwa sababu alichokitarajia hajakipata, moyo utaugua. Jamani, tutimiziane matarajio ya kila mmoja tunapoingia kwenye ndoa. Inawezekana matarajio hayo yametengenezwa na ndoto ya aina ya ndoa ambayo unapenda iwe, lakini mara zingine matarajio yanatengenezwa na mwenzi wako. Mchumba wako anakutengenezea matarajio kwa kukupa ahadi za kutosha. Okay, umesomea fani gani kweli? Human resource. Okay, nina blaza yuko kwenye kampuni fulani, nishaongea naye. Yaani ndani ya miezi 3 ya ndoa baada ya honeymoon unapata ajira. Anatarajia. Nitakufungulia duka, anatarajia. Wale ambao waga mnatumia ahadi kama njia ya kumkamata ili asikuchomoke, ndugu yangu, kilichotarajiwa kisipotimia au kukawia, moyo huugua na mapenzi ndani ya ndoa hushuka. Hebu sema matarajio. Matarajio mengine yanatengenezwa kutoka kwa jamii au ndugu zako, habari unazozisikia kuhusu ndoa. Kuna wengine mmeingia kwenye ndoa ukitarajia paradiso, hakuna kujikwaa, yani hakuna mgogoro, yani ni raha kama zote. Hata tu ukinigwa kwa bahati mbaya unaambiwa pole, unasikiwa na glasi ya maji unakunywa, ukimeza nakwambia asante, unapanguswa na kuambia, hata kwenda bafuni unabebwa mgongoni. Unaingia kwenye ndoa huyakuti. Nacheka kwa hasira, maana kuna watu wamenuna hapa sasa hivi. Kwa kweli mchungaji, mimi nilitarajia. Matarajio kutoka kanisani, mkifika nyumbani atakufungulia mlango uingie, unashangaa mlango haufunguliwi. Oya, unaingia au unakaa nje? Ulikuwa na matarajio gani? Na kuna matarajio mengine, mtu mwingine amepewa habari mbaya kuhusu ndoa, mbaya tu. Wanawake achana nao, ni nyoka. Mwanamke nyoka, asione hela, asijue unampenda kupitiliza, mwanangu utawekwa kiganjani. Hawa mimi nawajua hawa. Kwa jamaa anaingia akiwa ametarajia kukutana na nyoka ndani ya nyumba. Na mwingine ameambiwa wanaume wote pepo. Ukiingia ndani ya ndoa mama, jisevie mapema. Wao mnasemaga mchuzi wa bweha unafanya nini? Sema kwa kia sasa. Matarajio. Kuna wengine walitarajia mema kupitiliza, wakakutana na mambo ya kawaida au ya wastani, au wakakosa matarajio. Kuna wengine walitarajia mabaya na maumivu, lakini wakakutana na mema na mazuri na wakashangaa kinyume na matarajio yao. Lakini mimi nasema namna hii, hebu Mungu akupe matarajio mema na yakatimie kwa jina la Yesu Kristo. Ninarudia tena, Mungu na akupe matarajio mema na yakatimie kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni kwa mtazamo wako mwenyewe, au ulitumainishwa na mwenzi wako, au ulitumainishwa na watu kwa habari ya kuoa au kuolewa. Matarajio yajengwe juu ya msingi wa ukweli na juu ya msingi wa neno la Mungu, na matarajio hayo yataenda kutimia katika jina la Yesu Kristo.
Kuna matarajio mengine yanatengenezwa kwa namna ambavyo mtu binafsi anaitafsiri maana ya ndoa na maana ya mwenzi wa maisha. Amen. Kuna wengine wanakuwa na tafsiri potofu, wengine wanakuwa tafsiri sahihi. Na nikaufananisha mfano ule ambao Yesu aliusema na aina za ndoa ambazo tunakuwa nazo. Tafsiri za aina ya mwenzi ambaye unakuwa naye, picha ya aina ya mwenzi ambaye unakuwa naye. Ile ya kwanza ya mbegu ambazo zilianguka njia panda, nikasema hii ni ndoa ile ambayo inajengwa juu ya msingi wa tafsiri ya kwamba mume au mke unampata kwa ajili ya kukuondolea uhitaji fulani. Ile ambayo mtu anasema kwa kweli nimekata tamaa, maisha hayaendi, kila ninalofanya halifanikiwi, kwa hiyo bora niolewe. Maana yake umekosa kujikimu mahitaji yako, sasa bora uolewe mwingine akabebe mzigo huo. Kwa hiyo ndoa kwako sio kupata mwenzi, ndoa kwako ni kwenda kuondolewa mahitaji ulionayo. Halafu wale ambao wanawasababishiaga kifo waume zao kwenye msiba ndo waga wanalia kana kwamba wao yani umeenda yeah. Kumbe kanalilia mahitaji yameenda. Na kakijiangalia kamechoka, hakuna kukaoa. Hampo hapa, naongea tu kwa mfano. Naongea tu kwa mfano. Hujawahi kuona mtu akipata ulemavu fulani na akahitaji kutunzwa badala ya kutunza, mambo yanaharibika. Baada ya hapo unahama kutoka mume unakuwa mzigo. Hey, jamani mniombee nina mzigo. Sinaona shida yangu, naongea ambayo hayapo kabisa kwenye jamii. Ako ka ugonjwa kamenipata tangu semina ya wamama, naongeaga ambayo hayapo. Jamani mnisaidie maombi nini? Nina mzigo. Na kweli ni mzigo. Na akirudi nyumbani anakutreat, anakutendea kama mzigo. Alitarajia mapato, anakutana na mzigo. Mke wa Ayubu akaolewa na hela za yule jamaa tajiri kuliko wote katika nchi ya Usi. Piga hesabu harusi ilikuwaje? Kama ni tajiri nchi nzima, huyu yuko kwenye level ya kitaifa. Manake mkuu wa nchi, mawaziri, wafanyabiashara wakubwa. Yaani hiyo ilikuwa tu ni sherehe ya kuoga hela, yani ni kuruhusiwa. Nyekundu nyekundu zinamiminika hapo. Siku hizi tunafanya hivi eh? Sha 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 sha. Kakiisha jamaa anakuangalia kwanza, umeridhika bado? Anafanya tu hivi, mpambe anaweka bunda lingine. Sha sha sha. Kama mama kanasema, haya ndio mambo sasa. Nikitoka tu hapa shopping Dubai. Shetani naye akaenda kwa Mungu kuomba ruhusa. Mungu, ile ndoa naomba ruhusa kidogo niguse eneo fulani hivi ili tuone nani ni mwenzi, nani mahitaji. Mungu akasema piga. Jamaa kwanza akaua watoto 10 kwa wakati mmoja. Mungu, unaniruhusu niguse mwili kidogo? Mungu akasema piga. Kumbe mara zingine unaingia kwenye mahali pagumu, Mungu anasema yani huwezi kumuondoa kwangu, piga uwezavyo, dunda hasa, kanyaga, haniachi. Alipopigwa majipu ndipo mama akasema mzigo. Akamwambia sasa, mme wangu, mkufuru Mungu ufe. Maanake ni nini? Mi bado kijana, unanizeesha kwa matatizo haya. Sasa ukifa wako wengi wananitaka jamani. Hey. Inawezekana Ayubu alisema maneno haya, wakati na kuoa nilitarajia kwenye mapito utaniombea. Sasa matarajio hayapo tena. Inawezekana Ayubu alisema nilitarajia angenifariji kwenye kipindi hiki. Matarajio. Mtu akiamua kukuoa au mtu akikubali kuolewa na wewe, amekuamini sana. Sinaona mjuaji kusema amina siku hizi. Narudia tena. Mtu akiamua kukuoa Na mtu akiamua kuolewa na wewe, amekuamini na kukuheshimu sana. Yaani anaamua maisha yake yote yawe mikononi mwako. Zaidi ya miaka 50 alale na wewe kitanda kimoja. Mtu mpaka akubali mfikie level hiyo mkiwa wanandoa, amekuheshimu sana na ana matarajio. Mkipanda milimani mnapanda pamoja, mkiteremka bondeni mnateremka pamoja, mkiumizwa mnaumia pamoja, mkifurahi mnafurahi pamoja, mkifanikiwa mnafanikiwa pamoja. Walionielewa peke yao ndio waseme amina. Nasema walionielewa peke yao ndio waseme amina. Ayubu pengine anasema nilitarajia angeniuguza, nilitarajia angetembelea nyumbani kwetu, nilitarajia angeenda kwenye kilio cha baba, nilitarajia angesimama na kuvumilia pamoja nami. Sasa matarajio hayapo, moyo unaugua. Hebu Mungu akupe matarajio yako kutimia katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao mwenzi ni mtu wa mahitaji, kuondoa uhitaji uliopo, ndio wale wanaume ambao wanaambiwaga kuoa ni kupata jiko. Jamani, huyu mtoto aliyekaa hapa mweupe namna hii anafanana na jiko kweli? Eti wewe ni jiko la aina gani? Mkaa, gesi la kuni au la yale nani, gesi mbadala? Alafu sijui kwa nini bana, yaani black waga zinaoa white. Hallelujah. Si unaona? Hallelujah. Na mke wangu kwa mbali. Mimi wanawaambia kina mama, akisimama mume wako akashika maiki akasema nashukuru Mungu nimepata jiko. Na wewe ukishika maiki sema namshukuru Mungu nimepata store. Kwa sababu jiko na store ndo wanafanya kazi pamoja. Na aliyepata jiko anatarajia mapishi ya kueleweka ndani ya nyumba kwa hela aliyoihangaikia na usafi wa vyombo. Maana alipokuwa bachelor akipika sufuria anasukumia uvunguni, yaani anaficha siri, lakini baada ya siku tatu itaongea tu, utaichomoa. Wengine wa aina hii wa njia panda ni wale ambao wanafikiri ndoa ni kwa ajili ya kupata watoto tu, na imekuwa kesi kubwa sana. Kuchelewa tu kupata watoto, ugomvi. Nilitarajia angezaa. Naka nako kimoyomoyo, nilitarajia angenizalisha. Au waga mtarajii hivyo, mbona mnaangalia vibaya? Sasa wa aina hii ndio wale ambao kila mwaka hapumziki mtu. Ndi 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 ndi. Tanzania ya viwanda, tunainua uchumi kwenda uchumi wa kati. Ngojeni niwaambie, watoto watakuja, watakuwa, wataenda kwao kwenye miji yao, mtazeeshana na kuzikana wawili. Kama mlivyoanza ndivyo mtakavyomaliza. Uamini, angalia nyumbani kwenu, wazazi wako wamebaki na wangapi? Wamechelewa, hakuna shida. Wamewahi, hakuna shida. Lakini tushikamane kama wenzi na wala sio kama vifaa kwa ajili ya uzazi. Nimemwacha kwa nini? Hazai. Na hii imetushika sana wanaume. Lakini mwanamke yuko tayari kuvumilia kwa mwanaume asiye na uwezo wa kuzalisha. Tunafahamu kuna wanaume wengi sasa hivi wana tatizo la low sperm count. Wana shida sana kwenye mbegu za uzazi sasa hivi wanaume wengi. Hayo machips hayo. Mwanangu, kuleni vizuri, mfanye na mazoezi. Mwambie jirani yako, kula vizuri, fanya zoezi.
Wameongea kimya kimya, kula vizuri, fanya zoezi. Ni rahisi sana mama kumvumilia mwanaume mwenye shida hiyo kuliko mwanaume kumvumilia mama mwenye shida hiyo. Naongea ukweli au uongo wa mama? Na ndio maana kwenye matatizo yote ya uzazi, iwe ni ya mama au shida iwe ni ya baba, watakaosimama madhabahuni kuombewa 99% ni akina mama. Hongereni. Na Mungu awape matarajio yenu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wale wanaotafsiri mume au mke kama bahati. Hawa ndio wale ambao wamepandwa kwenye mwamba. Kuolewa ni bahati. Jamani, na mimi nimepata bahati. Nataka niseme hivi, wakati Mungu anakuumba na anakuweka hapa duniani, tayari mwenzi wako alishamdesign na ameshamuandaa. Imekaa namna hiyo. Ile habari kuna watu bilioni 7 duniani, bilioni 4 ni wanawake, bilioni 3 ndio wanaume. Sasa inafika mahali itabidi tuwaoe 7 7, 10 10, wangapi wangapi, hiyo achana nayo. Hata kama mngekuwa kanisa zima hapa yuko mwanaume mmoja, mimi nataka nikwambie, na hamjaolewa 100, wa kwako yupo. Inawezekana mume wako ataokoka mwaka kesho. Hawa kuolewa ni kuondoa nuksi kwao. Nikasikia dada fulani wanaongea, shoga, hata nani bora hata nikaolewa dakika 2 nikaachika nitakuwa nimeondoa nuksi. Kuna wengine hawa ndio wanaotafsiri kuchelewa kuolewa ni mkosi. Ndugu yangu, hauna mkosi, wa kwako yupo. Usiwe na pressure na usifanye maamuzi mabovu. Unafika mahali unasema atakayekuja yeyote. Usikurupuke kwa sababu ya pressure ya nje ya watu, usikurupuke kwa sababu ya ushawishi wowote, usikurupuke kwa sababu ya umri unaoona unasoma. Unaweza ukakurupuka kwa sababu ya presha ya nje, ukafanya maamuzi ukitarajia majibu mazuri, ukajikuta umeangukia pabaya. Biblia inasema unaweza ukamwomba mtaji baba yako, unaweza ukaomba gari mama yako, lakini habari ya mume au mke uende kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mume mwema, mke mwema hutoka kwa Bwana. Wale tu ambao wamenielewa mpaka saa hii, hebu waseme amina iliyoshiba. Kuna wale ambao wanatafsiri mume au mke kama kifaa cha kuondolea tamaa ya mwili, kwamba mwanangu nimebanwa nioe. Hawa ndio waliopandwa kwenye miiba. Hawa kupenda sio issue, issue ni tamaa. Kwa hiyo mwenzi ni kifaa cha kutulizia tamaa ya mwili. Na hii imewakumba wazungu sana nyakati tulizo nazo. Na hiyo utamaduni hiyo unaingia mpaka Afrika. Ndio maana sasa hivi wananunua hizo sex toys, vifaa vya plastiki vilivyotengenezwa kwa maumbile ya kike au ya kiume kwa ajili ya kuondolea tamaa ya mwili. Mtu ananunua mavifaa, anayaweka ndani ya nyumba, anakuwa anajishughulikia mwenyewe kwa hivyo vifaa vya plastiki vya dukani, kwa sababu kwake tendo la ndoa sio kitu cha heshima kwa ajili ya wenzi waliopendana. Kwake tendo la ndoa ni kuondoa tamaa ya mwili. Huyu hata akioa mke sio mwenzi, ni kifaa. Kwa hiyo hatajali hisia zake, hatajali mahitaji yake, hatajali furaha yake, atajali tamaa yake. Na ikitokea huyu mama akapata shida ya ugonjwa fulani wa kimaumbile, tarajia kuachika. Maana huyu mtu amekuweka kama kifaa, usipomtosheleza atatafuta mahali pa kutoshelezwa. Hawa ndio waliopandwa penye miiba. Kuna wale ambao mke au mume ni mwenzi wa maisha. Huu ndio udongo mzuri. Mwenzi wake mwanandoa mwenzake kwake ni rafiki. Mwenzi wake ni mtu wa kusaidiana majukumu, kushauriana na kubadilishana mawazo. Ni mtu wa kufarijiana na kubebeana mizigo. Ni mtu wa kucheza naye na kutekenyana kidogo. Halo halo. Ni mtu wa kushare naye mambo.
Ni mtu pekee anayejua moyo wako vizuri na ana uwezo wa kuziba gepu mahali popote linapotokea. Ni mtu ambaye una uwezo wa kumwamini moyo wako na asiujeruhi. Ni mtu ambaye hata kwenu atajenga heshima. Watasema kweli tuna mkwe, kweli tuna mkamwana. Ni mtu ambaye hata majirani watasema yule jamaa kaoa, au yule mama kweli kaolewa. Ndio maana neno la Mungu likasema mwanamke wa aina hiyo mume wake atasifiwa kwenye vijiwe vya wazee, wataongea aishe, una waifu, mimi nimeangukia pua. Unafikiri wao waongei? Sema mwanangu, wewe una waifu, mimi nimeangukia pua mwanangu. Natamani nizirudishe siku yani hiyo ndoto, yani hiyo ndoto niamke ni hayupo. Na hakuna namna ya kurudisha nyuma. Shoga, wewe umeolewa, mimi na gumegume. Watu hawa kuchelewa kupata watoto si kigezo cha kuwatenganisha. Hawa hapendi kwa sababu ya, anapenda licha ya. Acha nirudie kidogo. Aina hii ya watu hapendi kwa sababu ya, anapenda licha ya. Maana yake ni nini? Licha ya mapungufu yote aliyonayo, hata mimi ninayo ya kwangu, nitampenda tu. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba mahali hapa. Watu hawa msamaha huwa mbele na hawahesabu mapungufu, bali huweka mbele maslahi ya ndoa yao. Amen. Kila wanachokifanya ni kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye ndoa yao na maboresho ya ndoa yao. Watu hawa ni wabunifu na utafuta furaha ya wenzi wao. Huheshimiana na kusikilizana. Sasa una tafsiri gani ya ndoa? Una matarajio gani ya ndoa? Wewe ambaye unataka kuingia kwenye ndoa, una matarajio gani na una tafsiri gani ya ndoa moyoni mwako? Na hata wewe uliomo, ulikuwa na matarajio gani na umekutana na kitu gani, na unakabilianaje na hiyo changamoto uliyokutana nayo? Wale ambao mlikuwa na matarajio positive, matarajio mazuri kwa habari ya ndoa, na umekutana na matarajio yako kama vile hayatimii, yako kinyume na ulivyotarajia, una uwezo wa kubadilisha mfumo wa maisha hayo. Ukaanza kukabiliana na Bwana, ukaweka goti chini, ukatafuta ubunifu, lazima kieleweke na ndoto yako itatimia. Na ndio maana ya kutengeneza ushuhuda.